Somo letu linasema agano la ubia, partnership. Agano la ubia. Tumeshaona agano la ubia, tafsiri zake. Tukasema nini maana ubia? Ubia ni ushirika. Ubia ni ushirika au ni kufanya ushirikiano wa pande mbili, kati ya mtu na Mungu, wanafanya ushirika wao, makubaliano ya pande mbili. Jamani, amina. Ni uhusiano unaoingiwa kati ya Mungu na mtu, mtu na Mungu wake. Na sisi tumesema ni washirika na Mungu wetu. Bwana asifiwe. Ni wabia na Mungu. Na maandiko tunaotazama ni Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9, Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Na tukaangalia pia sauti ya ubia inayosikika kwako leo. Sauti ya ubia inayosikika kwako leo katika ile Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 31. Hii ni sauti ya ubia inayosikika kwako leo. Ilisikika kwa Adamu na mkewe, na Mungu akasema na tuvilete vitu tuone ataviitaje. Jamani, Bwana asifiwe. Katika ile Mwanzo sura ya 2 mstari wa 19 hadi 25 tulikwisha kuona sauti ya ubia. Sauti ya ubia inayosikika kwetu pia kizazi chetu tulishaona, lakini pia tukaangalia mifano ya watu waliofanya mambo kiubia na Mungu, na sisi tunafanyeje ubia? Tuliona kwanza kabisa kufanya ubia ni Mungu mwenyewe kwa nafsi yake. Bwana apewe sifa. Mungu anasema na maandiko anasema sauti ya ubia inasikika, na tumfanye mtu, na tumfanye mtu kwa sura yetu. Jamani, amina. Kwa mfano wetu, wakatawale samaki, vitu vyote vya duniani, wakavitishe vitu. Sauti inasikika ya ubia. Mungu anafanya ubia kwa nafsi yake mwenyewe, na mara nyingi amerudia na kusikika akisema, na hapa kwa nafsi yangu mwenyewe. Jamani, amina. Na hapa kwa nafsi yangu. Hiyo ni Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi mstari wa 31. Mbili, ubia kati ya Mungu na Adamu. Adamu hapa ni kati ya Adamu mume na Adamu mke, wote wanaitwa Adamu. Bwana asifiwe. Alifanya ubia kwao katika Mwanzo 2 mstari wa 19 hadi 25. Tatu, tukasema ubia kati ya Nuhu wakati wa ujenzi wa safina. Jamani, amina. Na ubia huo ameufanya na kwetu. Nuhu alitengeneza safina na Mungu akamshirikisha tengeneza, maana hukumu juu ya kila mwenye mwili imefika. Watengeneze watu watakaotii, waingie humo, wajiokoe na hukumu yangu. Gharika, hasira ya Bwana, watu wakakaidi, kama ambavyo kizazi leo kinakaidi. Tunaposema wokovu ni sasa, na saa ya wokovu ni leo, watu wanakaidi, wanazidi kutenda dhambi, wanazidi kujikengeusha, wanazidi kuhasi, wanazidi kupotoka, kuharibika. Wokovu ni safina. Jamani, amina. Wokovu ni safina ya leo. Tunapomwambia mtu njoo uokoke, Tafsiri yake Mungu anawashirikisha watumishi wake ubia wa kueneza kazi ya wokovu ili watu waokoke, watu waje kwake, watu watubu dhambi, waingie wakae salama. Na kuita kila Mtanzania, na kuita kila kiongozi, na kuita kila kuhani, na kuita kila nabii, na kuita kila mtume, tengeneza safina ya wokovu wa kweli ili watu waingie humo ndani. Jamani, amina. Tuache kutengeneza safina mbaya, tuache kutengeneza safina ambazo haziwafanyi watu waingie ili waende mbinguni, bali zinafanya watu wakiingia waende kuzimu. Ni saa ya kuhubiri kweli, na watu waitubie dhambi waende kwa Yesu. Jamani, amina. Leo makanisa ni mengi, lakini hayasemi ukweli. Mimi nasikitika kusikia kwamba wanaofanya uovu mwingi ni watu walioko kwenye nyumba za ibada, wako kwenye mahekalu, wako kwenye misikiti, wanafanya dhambi. Na waita leo wana wa dunia hii na Afrika nzima na mabara yote kwenye dunia hii waje kwa Yesu ili apate kuokoa. Jamani, amina. Waliopewa dhamana ya ubia wameacha. Waliopewa dhamana ya kuhubiri toba na wokovu wamegeuka kushindania magari, wamegeuka kushindania vyeo, wamegeuka kushindania heshima. Waliopewa kazi ya ubia kama Nuhu ya kuwaita watu waache dhambi wameacha leo. Aise, nasema na dunia, nasema na mitume, nasema na nyinyi maaskofu wenzangu, nasema na kila binadamu. Wakati wa kujenga safina ni wakati huu, tuambie watu, ipo siku ya ukomo, ipo siku ya hasira ya Bwana, ipo siku wanadamu hata ikwepa ile hasira ya Bwana. Njooni tumwambie binadamu aliyebadilika na kuwa kama mnyama na kuwa kama simba auaye na kuchinja, tumwambie Bwana yupo, atahukumu kila mtenda dhambi. Jamani, haleluya! Mwambie mwenzako, amka, katengeneze safina. Waambie watu waingie ndani mwa safina, hubirini injili ya kweli. Sema, hubiri injili ya kweli. Kila mtu ahubiri injili ya kweli. Jamani, amina. Na sisi tumechagua kuwa wahubiri wa kweli, tuwe wahubiri wa kweli wa injili ya kweli, neno la kweli, uzima wa kweli, wokovu wa kweli, na watu waende mbinguni. Sio kuwalia hela tu. Halo, kanisa la Bwana eleweka. Watu wanafugwa kwenye nyumba za ibada kama vile kufuga nguruwe, lakini hawaelekezwi kwenda mbinguni. Dhambi inayoendelea Tanzania ni dhambi ambayo Mungu anaitazama kwa jicho lingine. Hii inawahusu makuhani. Wanapaswa kusimama kufundisha kizazi kimche Mungu na kumwogopa Mungu. Halo, halo Tanzania, halo Afrika, halo dunia, halo watu wa Mungu. Na usiye na dini, sikia, wewe ni mtu utahukumiwa taa. Ogopa Mungu aliye juu. Amina. Tuna ubia wa kutengeneza safina. Sema amina. Na safina ni kwa ajili ya watu kwenda mbinguni, waokolewe na hasira na gharika ya Bwana. Kanisa la Bwana, haleluya. Hiyo ni Mwanzo sura ya 6 mstari wa 13 hadi wa 22. Nuhu akapata neema, akaokolewa yeye na kizazi chake.
Kila aliyeko hapa kanisani na popote unaponisikia, hakikisha wewe mwenyewe, familia yako, wote mnaingia kwenye wokovu, mwende kwa Baba yenu aliye juu mbinguni. Hawajaokoka, funga na kuomba, tubu na kulia, kama yule mshirika wa Dr. Yonggi Cho aliyeombea mtoto wake miaka 30, baadaye akaja kuokoka, leo ni kuhani wa Bwana Korea. Usiache kulia kwa ajili ya kizazi chako, usiache kuomboleza kwa ajili ya kiuno kilichozaa watoto hao. Bwana wageuze na kuwaleta kwake. Jamani, amina. Na jambo lingine mfano ubia, watu waliofanya ubia na Mungu. Bwana alifanya ubia na manabii ili wajulishe dunia uovu na wayafunue mapenzi ya Bwana, waonye dunia, waonye watawala, waonye viongozi, waonye njia inapopotoka. Bwana anatengeneza kazi ya ubia ili watu wafunuliwe mambo yao. Kitabu cha Amosi 3 mstari wa 7. Kazi ya manabii ni kufunua uovu uliopo na kutoa njia ya nini kifanyike. Leo niseme hivi, ili Tanzania ipone, lazima tuseme nini Mungu hapendi na anataka nini, na ya kwamba kinachomchukiza Mungu ni dhambi, uovu na makosa, na namna ya kuondoka kwenye hasira ya Bwana ni kwamba lazima uache dhambi ukatubu na kusikia maneno ya watumishi wa Bwana. Jamani, amina. Kwani tunaubia, tuko ili tuseme ukweli, tufunue mapenzi ya Mungu. Jamani, amina. Bwana asifiwe. Leo dunia imeacha kumwogopa Mungu. Ustaarabu umeisha katika kizazi cha wanadamu. Wanadamu wanatamani kulana nyama wao kwa wao. Leo nasema hivi kwamba Mungu hajasinzia, Mungu hajafa, yeye anaishi, anaona kila kizazi, anaona kila mtu, na jicho la Bwana lipo kila pahala likimchunguza mtu mwema na mbaya, mtu mwema na mbaya, liko kila pahala. Na kila mwenye dhambi aache dhambi, na kila mwenye haki azidi kutenda haki, maana saa ya hukumu yaja mbele ya wanadamu. Macho ya Bwana yatakapowaka kama moto mbele ya watenda dhambi. Nasema na watu wafanyao dhambi ya uzinzi, wafanyao dhambi ya ulawiti, washerati, roho ya mauaji, wanaendesha kampeni ya kuchinja na kuua. Nasema ua sana, lakini saa ya kufa kwako ipo na saa ya kuhukumiwa ipo. Nasema hakuna atakayekaa salama mbele za Bwana wa mabwana, mfalme aliye juu ya wafalme, mtawala aliye juu ya sultani zote, falme zote, mamlaka zote na majeshi yote. Yeye ni Bwana, hataacha watu wake wateswa na watesao, atawashughulikia. Hebu twende tuseme kweli Mbeya. Makuhani mnaponyamaza, dhambi hii itakuwa juu yenu makuhani. Waumini mnaponyamaza, dhambi hii itakuwa juu ya waumini. Kila mmoja ainuke apige kelele. Dhambi ni hapana. Dhambi ni dhambi iliyogharikisha Sodoma na Gomora. Jamani, amina. Kila mtu kuanzia mtoto mdogo mpaka aliye mzee aseme dhambi hapana ni hapana.
Kinachomchukiza Mungu ni dhambi duniani. Mungu ataipindua dunia na vyeo mnavyovitamani vitakufa, kila mmoja atakumbuka, wala kukiwazia kitakuwa uchungu kama pakanga. Naionya Tanzania kama nilivyoonya kipindi cha corona, ndivyo nionyavyo. Kila mmoja akamcha Bwana na kumwogopa Bwana. Auaye kwa upanga atauawa kwa upanga, achinjaye atachinjwa, akataye atakatwa, afanyaye ufedhuri atatendewa ufedhuri. Sodoma na Gomora ilianza kama sisi tunavyoanza, na hasira ya Mungu ikawaka, akaigarikisha. Walikuweko watu waliokuwa wanachekelea, walikuweko watu waliokuwa wakishangilia na maovu, walidhani wataishi milele. Bwana akasema, Nuhu waambie waitengeneze safina ya wokovu, atakayekubali akubali, lakini nakuja kuiangamiza dunia. Nuhu akapiga kelele kama nipigavyo, ndivyo akasema kizazi hiki. Bwana anasema tuandae safina. Leo nakuhubiri injili ya toba. Geuka uache dhambi, geuka uache uovu, geuka uache tamaa, geuka uache uasherati, geuka uache ukahaba, geuka uache ulawiti, geuka uache usagaji, geuka uache mauaji, geuka uache kila uovu, maana ni chukizo juu yako na kizazi chako. Kila lenye roho sema Yesu nisamehe. Halo? Leo watu wanapenda vyama kuliko kumpenda Mungu. Naomba nikwambie, chama chako kitakugharikisha. Chagua chama cha mbinguni. Chama na mida. Halo? Naonya, penda chama cha kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna ubia na Mungu wa kujulisha mapenzi ya Bwana kinabii. Na niseme hivi, kidole cha Bwana kimenyoshwa juu ya Tanzania. Kidole cha Bwana kitaipiga Tanzania. Afrika Mashariki itajifunza ghadhabu ya Bwana kupitia Tanzania, ya kwamba Mungu hapendi mambo ya dhambi, na njia pekee ya Bwana kurudisha mkono wake asipige taifa, watu wote wache dhambi, kuanzia utawala mpaka mtoto mdogo, warudi kwenye toba kama ile iliyofanyika kipindi cha mfalme wa Ninawi, kama iliyofanyika pale Ninevi, jimbo la nchi ya Ashuru. Wote turudi tumwambie Bwana, sisi tumeua, sisi tumefanya dhambi, hata mifugo haikula, wadudu walifungishwa, watoto wanyonyao na watu ambao hawakula kwa siku 40 wakimlilia Bwana. Hiyo toba italeta uponyaji kwa hasira ya Bwana. Halo, halo. Unapochekelea dhambi, dhambi haimchagui mtu, kwani hasira itakapowashwa, kinachowasha hasira ya Mungu ni dhambi ya mtu. Kanisa la Bwana naeleweka, maaskofu naeleweka, manabii tunaelewana. Sema haleluya, Bwana asifiwe. Halo, Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Ubia wangu na Mungu. Twende mbele. Ubia wangu na Mungu. Tulishaona ubia wangu na Mungu ni katika utakatifu. Namba 2 tukasema ubia wangu na Mungu ni katika huduma ya Bwana Yesu. Na tukaona ubia wangu na Mungu ni katika umoja wetu, kwamba ukuwepo utaliona YouTube. Bwana asifiwe. Namba 4 tukasema ubia wangu mimi na Mungu, ubia upo juu ya ufunuo katika roho, na maandiko ni itoa. Lakini pia tukasema namba 5, ubia wangu na Mungu ukoje? Ubia wangu na Mungu upo katika kufungua vifungo mbalimbali juu ya watu. Katika Yohana ile 11:34, 38 hadi 30 hadi 44. Yohana 11 mstari wa 38 hadi 44 tulitazama hapo, lakini pia tukaangalia tulipoishia jioni. Namba 6 tulishia kipengele cha 6 katika ubia wangu mimi na Mungu. Ubia wangu na Mungu upo katika kuhubiri injili kwa watu ili wamjie Yesu Kristo. Jamani, haleluya. Katika ile Marko 16 mstari wa 15, mstari wa 15 hadi wa 20. Leo kipengele cha 7 sasa. Kama hujaandika utavikuta YouTube nimesema. Kipengele cha 7. Ubia wangu na Mungu ni katika kutoshelezwa mahitaji mbalimbali. Mimi na ubia na Mungu wa kutoshelezwa mahitaji yangu mimi na Mungu. Bwana ni mpaji, Bwana ni mtoshelevu wangu, Bwana unikarimu, mahitaji nayohitaji nayapata kwa Bwana. Jamani, haleluya. Yeye ni mpia, tunavyotaka tunavipokea kwake. Naomba tusome kitabu cha Mathayo 14. Mathayo 14 mstari wa 17 na wa 19, mistari miwili. Mathayo sura 14 mstari wa 17 na wa 19, msomaji aweze kusoma.
Biblia inasema wakamwambia,
Wakamwambia,
hamna kitu hapa ila mikate.
hamna kitu hapa ila mikate. Sema wakamwambia, hapa hamna kitu ila mikate.
Ila mikate mitano na samaki wawili.
Mikate mitano na samaki wawili.
Akasema, nileteeni hapa.
Akawaambia, nileteeni hapa.
Mstari wa 19, akawaagiza makutano waketi katika majani.
Akawaagiza makutano wakae katika majani makundi makundi.
Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili,
Akaichukua ile mikate mitano na samaki wawili,
akatazama juu mbinguni,
akaangalia juu mbinguni,
akabariki, akaimega ile mikate,
akabariki, kisha akaimega ile mikate,
akawapa wanafunzi,
akawapatia wanafunzi,
wanafunzi wakawapa makutano.
wanafunzi wakawapatia makutano. Sema ubia wangu na Mungu upo katika kutoshelezwa mahitaji yetu mbalimbali. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye maandiko tunayoona hapa, wakati Yesu anahubiri Injili, hakuja tu kuwatosheleza wanadamu kwa habari ya rohoni. Sema kwa habari ya rohoni. Hakuja tu kuwajaza watu nguvu za kiroho, hakuja tu kuondoa pepo, hakuja kutosheleza hitaji la kiroho tu, hakuja kutosheleza hitaji kuondoa magonjwa tu, hakuja kufanya kazi hizo tu, kubariki, bali La kuwapatia wahitaji chakula wanapohitaji chakula. Bwana asifiwe. Yeye ni yote katika yote, ndani ya yote ni mpaji. Ukihitaji chakula atakupa chakula. Ukihitaji maji, yeye ni maji. Ukihitaji afya atakupa afya. Chochote unachohitaji yeye anaubia na sisi. Nikuonyeshe mambo kadha hapa kwenye maandiko haya. Tunaona makutano wanaohitaji, lakini pia watu wanaomfuata Yesu ni wahitaji. Wanahitaji Yesu, lakini saa hiyo wana njaa. Bwana asifiwe. Tunaona kwenye mkutano huu chakula hakikuwepo, lakini kulikuwa na mtoto anayefanya kazi ya ujasiriamali, wakiuza mikate mitano na samaki wawili. Bwana Yesu akaona watu hawa wananijia mimi, lakini wana njaa. Jamani, haleluya! Najua ataona njaa, una uhitaji wa vitu, una uhitaji wa chakula, na kweli umekuja kwa Yesu, uko sahihi, lakini Yesu anachoona njaa. Kitu nachopenda makutano haya, hawakusema tukae nyumbani pamoja na njaa zetu, walisema twende kwa Yesu. Jamani, amina. Watu wanaomcha Mungu hawaogopeshwi na mazingira yoyote. Wao wakishajua Bwana yupo, wanaamini katika yote aweza kufanya yote. Bwana akupe roho ya ufunuo kama makutano haya. Bwana akupe roho ya ufunuo kama watu waliomwendea Yesu. Hawakuwa na kitu, lakini wakasema Yesu hatumwachi. Alipo Yesu tutakaa. Na Yesu akishaona watu wana tabia kuona mahitaji zaidi ya kile watu wanachohitaji. Bwana asifiwe. Akaona wananitaka na wameshinda siku kadha wako na mimi, wengine asubuhi, wengine siku mbili, wengine siku tatu. Maandiko yanasema watu hao wanahitaji kula chakula, na saa ni saa ya jioni, wanahitaji wapatiwe chakula. Akawauliza wanafunzi, sikiliza ubia wa Yesu. Anafanya ushirikiano ili kusababisha kitu kitokee. Ukiwepo wewe mambo yatatokea. Sema amina. Ukiwepo wewe wahitaji watatatuliwa mambo yao. Akawaambia wanafunzi walipomuuliza swali, wapeni nini chakula? Maana Petro akasema, Bwana, tulipo hapa ni nyika tupu, na sasa masaa yameendelea. Akamwambia wapatieni nini chakula? Yesu anafanya mambo na mtu na watu wake. Wakamwambia hatuna. Bila shaka kulikuwa na kamjadala mpaka kugundua kwenye mkutano huu kuna mtu anafanya ujasiriamali, mtoto. Wakasema kati yetu kuna mtu anauza mikate, nayo haiwezi kutosha makundi ya watu walioko hapa ni maelfu. Yesu akamwambia nileteeni. Alitumia mamlaka yake. Jamani, amina. Nileteeni, maana hata huyo anayeuza anahitaji chakula. Bwana asifiwe. Wakasema kuna mikate mitano na samaki wawili. Akasema nileteeni. Alipoichukua akafanya sehemu yake kama mbia, akamwambia Baba, nakushukuru. Alipomaliza maombi, maandiko matakatifu anasema samaki wakawa wengi kwenye vikapu na mikate ikawa mingi kwenye vikapu. Akawaagiza wanafunzi wakalisheni watu. Nami nataka mtulie mbele za Bwana, mpokee chakula cha uzima katika jina la Yesu. Iko neema ya Bwana, iko baraka ya Bwana, ziko nguvu za Bwana, iko miujiza ya Bwana itatendeka. Aliye na njaa atapokea neema ya kazi, na ukipata kazi kafanye kazi. Iko miujiza ya kupokea kabisa pesa bila kuhangaika, na utapewa. Aliyeomba vikatokea ndiye atakayeombwa na wewe vikatokea. Sema amina. Aliyempa ndiye atakayetupatia leo.
Waketisheni, watu wakakaa, wako chini ya mtaalamu wa mambo. Bwana asifiwe. Wako chini ya mkuu wa mazingira yote katika upaji na utoaji. Kaambia chakula, yeye ni mtoshelevu. Wanadamu wanahitaji nini? Wakimwendea yeye atawapa. Kwa Yesu kila kitu kipo. Na sio kwamba alianza siku hiyo na mitume, alishaanza toka enzi za Musa. Walipolia ni jangwa, tunahitaji mkate, Mungu aliwapa mana. Sema mana. Bwana asifiwe. Walipohitaji nyama, aliwapa nyama. Yeye ni mtoshelevu wa mahitaji yetu. Walipohitaji maji, aliwapa maji, na wewe atakupatia. Usifadhaike, usinung'unike, usilie, usiumie. Yupo mpaji, tumwendee yeye, atatupa baraka, atatupa vitu tunavyohitaji. Twende tumwambie Bwana, sisi wabia wako tumekosa, sisi wabia wako tumehangaika usiku na mchana, tujapata mkate. Tunaomba tukumbuke, aliwapatia kina Petro samaki, na wewe atakupatia. Hangaika, yuko atakaye kusitisha. Hautakufa na njaa, hautakufa una kitu, hautaishi una chochote. Bwana mtoshelevu atakupatia haja yako. Mwite, ataitikia. Muombe, atakupatia. Bisha hodi, lango litafunguliwa, utapokea utoshelevu wa vyakula, pesa, kazi na ajira atakupatia. Yeye ni Bwana wa mipango. Nani amwendeaye Mungu akashindwa kumbariki? Hayupo. Ni kwamba hujamuita na hujamfuata. Atakupa. Alitenda miujiza kwa mikate mitano na samaki wawili, wakala makutano zaidi ya 5,000. Tunaposema zaidi tunamaanisha kwa taratibu za Kiyahudi walihesabiwa wanaume 5,000, bado watoto hawakuhesabiwa, bado wanawake hawakuhesabiwa. Nasi tunavyofahamu katika taratibu za maongezeko yanayotokea duniani wanapozaliana, wengi ni wamama. Jamani, amina. Na wamama si unafahamu hawakosi, kila tukio wapo. Yalo wapo. Kwa walikuwa ni wengi. Na watoto, unaweza kukuta ule mkutano ulikuwa na umehudhuriwa na watu zaidi ya 18,000 mpaka 20. Si unajua watoto penye matukio wanajaa hivi. Jamani, eleka vizuri. Ukichanganya tukio la watoto wengi na wamama, ni maelfu walikula mkate kutoka vipande viwili vya samaki, samaki wawili na mikate mitano, ni maelfu Yesu alihudumia. Wewe mmoja atashindwaje kukupa mahitaji yako? Wewe mmoja tu, eti familia yote hii, familia yote hii, Mungu ameniacha. Sikiliza, acha kuongea maneno ambayo hujui. Una familia gani? Sikiliza, Yesu alilisha makumi elfu ya watu, wewe tu wawili, mpaka mnatazamana macho kama taa iliyowaka. Bwana akukumbuke, usinung'unike, mwende yeye. Usisononoke, mwende yeye, atakujaza na kukusitisha. Jamani, amina. Bwana asifiwe. Sikiliza ubia wa Yesu katika kutosheleza mahitaji. Jambo la kwanza, yeye ni Mungu. Mimi wanajiuliza maswali. Alipoambiwa tu mzee hatuna mkate, hakuhitaji kusema wapende. Lakini kwa nini? Alijua mwanadamu amepewa mamlaka ya kujihangaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Amepewa nguvu ya kufanya kazi apate kitu. Alihitaji kuona ile kanuni yake inaishi ndani ya watu. Bwana asifiwe. Alihitaji kuona ile kanuni ya kufanya kazi aliyoshirikisha binadamu toka kitabu cha Mwanzo. Watu hao wanaonifuata wanaifanyia kazi. Tafsiri yake hakutaka kuona mtu jobless, mtu mvivu. Jamani, amina.
Pamoja na kunifuata. Hakutaka kuona watu wanaomwendea yeye tu hawana vitu. Akamwambia toweni wanafunzi. Akakuta majamani kama majoblesi haya. Alafu akajitetea kupitia mtoto, kuna mjasiriamali. Yesu amejaa huruma akasema ukileteni. Unajua ni nini? Ingekuwa leo tungemfungulia Yesu mashtaka ya unyang'anyi. Hivi naeleweka vizuri eh? Yule mtoto kumbuka alinyang'anywa, hakuombwa kiutaratibu, ilibidi tu achukuliwe mikate. Sasa faida ya yeye mtoto alinyenyekea. Sioni Biblia inaponiambia mtoto alipiga kelele. Jamani amina. Alipochukua mikate, Yesu ni wa mahesabu ya hali ya juu. Alichukua kaomba. Alipoomba, kila aliye kwenye ule mkutano alikula, alafu vikabaki vikapu 12 vimejaa. Unajua maana yake nini? Hata yule mtoto ambaye alikuwa na samaki wawili na mikate mitano alipewa zaidi ya vile alivyokuwa. Angeving'ang'ania, muujiza usingetokea. Bwana asifiwe. Na hapa nina kitu cha kukwambia. Kuna wakati Mungu atakuhitaji kwa force, atakuamuru fanya hiki. Uking'ang'ania tu unaweza ukazuia muujiza wa familia, unaweza ukazuia muujiza wa ukoo, unaweza ukazuia muujiza wa kata. Mungu kuna wakati anaweza akaamuru leta hiki, na sio kwamba anaanza leo, achaanza leo. Alifanya hivyo kupitia Elia kwa mwanamke Mshunemi, mwanamke wa Sarepta pia, akamwambia nipatie mimi. Bwana asifiwe. Alafu alipoachilia utoshelevu, nakwambia yule mama aliacha maneno ya kusema tuna konzi la unga tule mimi na mtoto tufe. Na kuambiwa alipokea utere na utere na utere na utere. Na tangaza leo iwe kwako katika jina la Yesu. Wacha kung'ang'ania wakati Bwana anapohitaji vitu, peleka kwa Bwana, atakusitisha zaidi ya hicho ulicho nacho. Mungu anaweza kuambia lete 100,000 tu, wewe unang'ang'ania nina 100,000, afu Mungu kumbe ameshapiga mahesabu yale ya juu. Maana yeye anafanya ubia. Toa akuzidishe, toa akupatie, toa akuongeze, toa akuinue. Bwana asifiwe. Kanisa la Bwana, amina. Napenda tabia ya mtoto, alinyenyekea, alichukuliwa kwa force. Na Mungu ana tabia kusema nitwalieni. Fanya ubia na Mungu, utatoshelezwa mahitaji yako. Bwana asifiwe. Halo, jamani, amina. Wakala wakasaza. Mungu anafanyaga kazi sio peke yake. Alitegemea vitu kutoka kwa mtu akavizidisha. Lakini pia katika kuwafadhili wengine, Mungu anategemea watu wahusike pale Mungu anapotaka kuwasaidia watu wengine. Akamwambia waketisheni. Bwana asifiwe. Mwambie nenda kawaketishe watu katika uwepo wa Bwana kuna utoshelevu na utele. Enenda kawatie moyo watu katika uwepo wa Bwana kuna ukamilifu na uweza, watatendewa. Marko 16 mstari wa 16. Marko 16 mstari wa 16. Naomba nisomee.
Marko 16:16. Biblia inasema aaminiye na kubatizwa ataokoka,
Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
asiyeamini atahukumiwa.
Tendo hili lina maana hii: ili Mungu akuokoe anahitaji ubia wako. Cha kwanza uwe na imani. Sema imani. Tafsiri ya andiko hili, Mungu halazimishi. Cha kwanza anakushawishi mpaka ufikie kiwango cha kuamini, ndipo unapata ukombozi. Bwana asifiwe. Yaani Mungu hafosi mtu na hapendi mtu afe katika dhambi, anakushawishi.
Imani itungwe. Ukisha kukubali, neno kukubali ndio ubia. Unasema sasa naamini, alafu anasema pokea sawa sawa na kuamini kwako. Bwana asifiwe. Tendewa sawa sawa na kuamini kwako. Si ndio maandiko yanavyosema? Kila anayeamini atapewa baraka za utele. Uamini huwezi kupokea utele. Kwenye tendo la utoshelevu wa mahitaji linahitajika imani ulifanyiwa maajabu. Bwana asifiwe. Unataka Mungu akutoe ulipo, amini, utaokolewa kwenye njaa, utaokolewa kwenye magonjwa, utaokolewa kwenye shida, utaokolewa kwenye mahangaiko. Amini tu. Kinachosimama hapo kutufanya tuwe wabia ni imani. Chochote kitatendeka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Walipoamini wakina Petro, walipomwona Yesu anakuja ufukweni mwa boti ya Tiberia, Yesu anawaambia Simoni, vipi? Simoni anajibu, Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku wote, tumeshinda baharini, kwenye ziwa hili hatujapata chochote. Jamani, amina. Yesu akasema, je, boti lako laweza kunibeba? Akamwambia, kwa nini sikubebe? Akaingia, afu akamwambia Petro na Yohana na Andrea, basi twendeni. Wanafunzi wakazidi tukubaki kwenye neno. Sisi ni wataalamu wa maji. Samaki hawapo mzee. Yesu akamwambia, twekeni mpaka kilindini. Bwana asifiwe. Tweka mpaka nini? Kilindini. Petro kabla ya kutweka, imani yake iligeuzwa kutoka mashaka, akasema kwa neno lako. Bwana asifiwe. Akaamini. Kama pana shida, kama kuna changamoto, lakini ni Bwana. Akamtambua ni mpaji, akamtambua ni mtoshelevu, akasema Bwana, kwa neno lako nitatweka mpaka kilindini. Sema imani ya kutoshelezwa mahitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka kupata vitu ni imani. Unakwenda asubuhi, unaamka asubuhi ile na mapema, ama unaenda jioni baada ya ibada hii utaenda kwenye biashara. Usiende na uzoefu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Usiende na uzoefu wako, nenda kwa neno la Bwana ukukiamini, afu tweka kilindini, utapata mkate, utapata pesa, utapata uchumi, utainuliwa. Bwana asifiwe. Alipoamini, wanaanza kuvuta ile nyavu ya samaki. Biblia yangu inasema mpaka nyavu zilitaka kutatana, kuchanika. Petro akasema, Bwana, ondoka kwangu, e Bwana, unisaidie kutokuamini kwangu. Akaona yale aliyokuwa anasema mwanzo yalikuwa ni mashaka na mitazamo yake, lakini alipoamini akahitaji toba ili abaki katika kuamini. Jamani, amina. Nami ndivyo nisemavyo, unapojiona leo uko hivi, sio hivyo ulivyo. Mungu anakuona katika jicho la kubarikiwa, jicho la neema, jicho la ustawi. Usitie shaka. Wanasema kwa kweli Mungu, baba mchungaji, mazingira mtaji nilionao ni 10,000, wakati nilianza na mtaji zaidi ya 10,000. Naomba nikwambie, tupa nyavu 10,000 kwenye biashara, tupa nyavu 10,000 kwenye mradi, tupa nyavu hiyo ulionayo mtaji, tupa uwezo uliopewa, kaukabidhi sawa sawa neno la Bwana. Nenda kafanye kazi, Utavua zaidi ya mtaji ulioshika. Halo, Bwana asifiwe. Mungu akakubarikia katika jina la Yesu. Luka sura 9 mstari wa 13, 16. Luka sura ya 9 mstari wa 13 mpaka 19. Utaona ubia wa Bwana Yesu. Yohana 6 mstari wa 9 na wa 11. Yohana 6 mstari wa 9 na wa 11. Maana ni mistari miwili. Yohana sura ya pili, Yohana sura ya pili mstari wa 3 mpaka wa 11. Wakati Yesu ameenda kwenye sherehe ya Kana, alipofika divai ikaisha. Jamani, amina. Mama anajua katikati yetu kuna Bwana mkubwa, kuna mpaji wa mahitaji yote. Bwana Yesu asifiwe. Alipoona sherehe imekosa kinywaji, akawaambia wahudumu, mwendeheni Bwana Yesu, atakalowaambia fanyeni. Maanake anawaaminisha yule ni creator, uwezo wote wa kitu chochote uko ndani yake. Na naomba nikwambie, umekuja kwa Mungu anayefanya maajabu wakati hauna chochote, akafanya vitu na vitu vikapatikana. Halo? Wakati divai imeisha, sherehe ndio imenoga, watu wanataka kufurahia na chakula na soda. Mama anawaambia yuko aliyetoa maji kwenye mwamba kipindi cha Musa, tunaye katikati ya ukumbi huu. Na mimi nasema yupo katikati yetu leo. Ataachilia uhai mpya leo, ataachilia mpenyo mpya leo, atainua watu kiuchumi leo, atakuweka mahali para yako, atakuondoa chini ya huzuni na kukurejesha furaha iliyopotea. Halo, furaha iliyoibiwa itarejeshwa, amani iliyochukuliwa itarejeshwa, kicheko kilichokuwa kinaendelea ndani mwa maisha yako, Yesu yupo katikati yetu ndani mwa ibada hii, atarejesha tena. Usifadhaike, usife moyo, usikate tamaa, mwende Bwana. Lolote analokuambia katika ibada hii ni la kweli. Wewe shika imani, atakutendea. Mariamu akawaambia atakachowaambia fanyeni. Na mimi nawaambia wanangu, nendeni mkafanye sawa sana neno la Bwana. Wewe uliye na mtaji mdogo, nenda kaanzishe biashara mtaji mdogo. Utakwenda kupokea raha, utakwenda kuinuka. Hatutaki kuwa washirika wa kukopa, tunataka tuwe na pesa za kwetu wenyewe. Jamani, amina. Bwana asifiwe. Tunataka tufanye kazi. Uliyefuga kuku, huo ndio mtaji wako. Jamani, amina. Chochote kinachokuingizia pesa, shika hicho, kafanya kazi. Yesu alipoendewa akasema, mama ana nini na mimi? Jamani, haleluya. Maana saa ya kutukuzwa kwangu bado. Yaani sio kiwango hiki ninachokitaka. Yaani napenda maandiko, kuna wakati wanacheka mwenyewe. Nafurahia kauli aliyoitoa Yesu. Ina maana hii. Anaposema mama ana nini na mimi? Uso wakati wa mimi kufanya hivyo. Kwa lugha nyingine Yesu alikuwa anasema mama ananipa vitu vidogo vidogo, yani anaomba vitu vidogo vidogo. Yani mama anatuma watu eti twende tukaombe juisi. Jamani. Eti twende tukaombe juisi imeisha. Mimi sio kuomba vitu vidogo vidogo. Yesu anasema mama nani, akumlaumu mama, ila alikuwa anashangaa huyu mama na nini? Afu pale ukitaka kuelewa kwamba Yesu alichokuwa anaongea alikuwa mlaumu, akasema saa yangu bado.
Ile saa ya kupindua mambo makubwa mpaka dunia ishike kichwa, ya kuionyesha dunia kwamba mimi ni nani kwenye dunia, nimekuja kufanya, sio hii. Jamani, amina. Sio habari ya kuombwa juisi, sio habari ya kuambiwa vinywaji ndani ya friji vimeisha. Sio habari ya kunishirikisha vitu vidogo. Na leo nataka niseme, usimwendee Yesu na maono madogo. Usimwombe Yesu ukiwa na maono madogo. Usimsemeshe Yesu ukiwa na ndoto ndogo. Wacha kumshirikisha Yesu vimaono vidogo vidogo. Peleka hoja nzito. Yeye anaweza mambo makubwa. Yeye ni yote ndani ya yote. Mshirikishe mambo makubwa. Hataki vitu vidogo. Atakwambia una nini mimi na wewe, mbona tunachoshana hiki kikao chako? Eti unampelekea Yesu. Eti umefunga na kuomba eti. Mwambie zako eti umefunga na kuomba eti. Unamwambia Yesu eti Yesu, nahitaji 100,000. Ndio umekaa sana kuomba siku ya kwanza. 100,000 Bwana. 100,000 Bwana. Siku ya pili mpaka unakonda, unashindwa hata kula. Acha njaa hizo. Yesu anataka kumpelekea maono anayosema nahitaji zaidi ya trilioni 800, nahitaji zaidi ya trilioni 1000. Yesu anasema yes, hili ni kitu, hili naweza nikaongea nalo vikao hili, naweza nikakaa nalo mezani nikalisikiliza. Alafu unaanza kunyumbuisha. Unajua Bwana, kwa nini nahitaji trilioni 1000? Ni kwa sababu moja, nataka ninunue vyombo vya Injili, nataka nihubiri nchi, nataka niisemeshe Tanzania, nataka nihubiri Afrika, nataka nihubiri Ulaya. Jamani, amina. Unamwambia Yesu, nataka kujenga kabla sijafa, nataka nikujengee hekalu zipandwe Tanzania za kwangu mwenyewe kutoka kwenye uchumi ulionipa. Nataka nieneze zaidi ya makanisa 20,000 kabla hujanitoa, nipande makanisa nimeyajenga kwa pesa ulionipa. Yesu anasema hili jamaa, wacha tulizidishe. Alafu unasema Yesu, katika pesa hii nataka nijenge, nataka niwe na ndege iliyoandikwa True Gospel International Church. Jamani, amina. Ndege imeandikwa kanisa la Injili ya kweli, ina rotate, inapeleka vikosi vya mkutano. Jamani, amina. Hayo ndio maono. Unapeleka njaa kwa Yesu, atakwambia una nini mimi, we mama una nini na mimi? Mwambie kuacha kuomba maombi ya maono madogo. Yesu anashangaga eti divide. Divide. Mama, sijaja kutengeneza tu divide, tuko ndani ya uwezo wenu. Jamani, haleluya. Tuko ndani ya uwezo, kwani msifanye? Ina maana hamkuwa na mahesabu. Halo? Hamkutathmini wageni watakuwa ngapi kwenye sherehe? Mama, tusichoshane. Baadaye alipoona ni kweli hao watu wametindikiwa, akawaambia wale waliotumwa, wala ya kwenda. Sikiliza ubia, mwambie wenzako ubia. Yesu anafanya pamoja. Itakiwa tu aseme maji sasa jaeni kwenye vikombe vya kila mmoja huko. Akamwambia lazima niwashirikishe hao adabu nao wajue kutumika. Mwambie wenzako vitu haviji tu mpaka ufanyepo kazi. Jamani, amina. Vitu haviji tu mpaka utoe jasho. Vitu havizaliwi mpaka upige nawe mahesabu na bebaje limtungi. Huo ndio ubia wa kusababisha visivyokuwepo viwepo. Halo? Akaambia bebeni, nendeni mkatwae mabarasi. Mwambie wenzako kazi shirikishi. Kazi shirikishi. Yaani yeye anapotenda muujiza anategemea wewe uwepo.